Mganga Makitombile, yule nilipishana naye hapa alikuwa anasemaje na akafata nini hapa?
Yule ni bosi wangu, anakujaga kuchukua gatiba hapa kwa ajili ya chuma ulete. Mbona wanauliza maswali mengi hivyo? Kunani kwani?
Wewe una akili timamu kweli mganga Makitombile? Yule ndo bosi wangu kwenye kampuni na kuja kuchukua dawa chuma ulete, nikaibe pesa za kampuni. Sasa inakuwaje hii au inawezekanaje hii kumuona na yeye tena anakuja hapa kuchukua tiba? Ina maana tiba ya kunizuia mie? Wewe una akili timamu kweli mganga Makitombile wewe?
Lo, tawile kweli nimeabananga. Kwa hiyo yule bosi wa kazini kwako kumbe. Lo, mie sikujua mwenzako basi hivyo. Oh, nisamee ndugu yangu.
Yaani kila siku namtafuta mchawi, kumbe mchawi weye. Kila siku nikibeti sili pesa, kila siku nikitaka kujenga nyumba sijengi, hela zote zaisha kwenye pombe. Kumbe wewe ndo unaniloga. Sasa leo nakuandamia hapa hapa kwako, yaani nakwambia naandamana, naondoka na kila kitu, naondoka na vibuyu vyote hapa kilingeni kwako. Nakwambia sitaki kabisa maneno nayo, ushakula sana mbuzi zangu, leo naondoka na kila kitu chako, tapeli mkubwa wewe.
Ah, usifanye hivyo Wambura bwana. Usije ukachukua na tunguli langu hilo ambalo limeandikwa Oktoba tunatiki. Ah, achana navyo bwana hivyo vitu bwana. Tunaweza tukaongea vinazungumzika ili mzee Kojo. Wewe ni ndugu yangu wa muda sana Wambura jamani. Usifanye hivyo unataka kufanya jamani. Tawile jamani, mizimu nisaidieni mie.
Vinazungumzika ya nyoko, ushanyaribia ugali wangu mie kwa bosi. Acha nivikukwise matunguli yani apeleke nyumbani mie, akajitulie zake, ukakae na panya umomo. Kwenda zako mganga gani wa ovyo wewe.
Hapa miguu nisaidie Mungu wangu mie. Mwacha achukue vitu vyote tu hivyo. Oktoba imeisha, nitanunua vitu vingine. Acha nisepe mie. Oh, ataniua.